Karibu tuzungumze na Shabani wa tawi la Mpira Pesa kuhusiana na ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba mara baada ya kuachana na kocha Robertinho kwa kuvunja mkataba wa pande zote mbili, lakini kikosi kipo chini ya Suleiman Matola pamoja na kocha magolikipa Dennis Kadena. Lakini siku ya Alhamis watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club. Yeye amepokeaje taarifa hiyo? Lakini mwalimu Robertinho atamkumbuka kwa mambo gani na alikuwa ni mwalimu wa namna gani kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Niko sambamba na Jackie Kivoice, naitwa Zaina Mohamed. Shabani, vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Poa kabisa, naenda. Tunashukuru Mungu wazima, tuko poa.
Mbona umepoa hivi?
Nimepoa lazima, tumepigwa kipigo kibaya sana. Yaani kama adhabu basi tumepewa adhabu ya jeshini. Wametuadhibu kwa kusema kweli.
Bado kile kipigo mnakikumbuka cha watani akijaisha?
Mpaka sasa hivi tuna machungu. Yaani huo ndio ukweli, unapofungwa hasa na mtani wako Yanga, machungu lazima uwe nayo na machungu unayo, na kitu kilichotokea binafsi yetu sisi kimetuumiza kwa kusema kweli, kwa sababu si hatukatai kufungwa, lakini sio kufungwa kwa kudhalilishwa, kwa sababu sio tumefungwa, tumedhalilishwa. Yaani hiyo ndio ukweli. Yaani lazima kila mtu ajitafakari na ajue tulipokosea ni wapi. Huo ndio ukweli. Hamna mtu alopenda ile kufungwa kwa juzi.
Mtaani vipi watani, maneno yao wanazungumza nini, lakini pia mnawezaje kustahimili hizi hekaheka za mtaani kwa siku hizi za goli tano?
Yaani mimi niseme ukweli, tunapata shida. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba viongozi na wachezaji na wahusika wote wa klabu ya Simba watulize akili zao, watafakari tulipoteleza ni wapi. Tunajua mpira una matokeo matatu, hamna mtu anokataa. Kuna kushinda, kutoa sare, ya mwisho ni kufungwa. Tumefungwa, tumezalilishwa na tumefungwa kwa aibu. Klabu kubwa kama Simba sio klabu ya kufungwa goli 5 katika mechi kubwa kama ile ambayo tulifanya maandalizi yake makubwa kuanzia viongozi wa juu mpaka kwenye matawi yetu. Mimi nasemaje, kufungwa tushafungwa na aibu tumeipokea kwa sababu na ndo mpira ulivyo. Simba kawaida yetu kupokea kile kitakachokuja mbele yetu. Lakini hiki kitu viongozi na wachezaji wajue kimetuumiza nafsi zetu, tumeumia na hatujalizika nacho hata theluthi, hatujalizika na hiki kitu. Kwa hiyo wakae chini watafakari, wasifanye vitu kwa kutumia hasira na jazba. Tutazidi kupotea zaidi kwa sababu ndo kwanza tuko raundi ya 8 ya ligi, ya 8 sio ya 7. Kwa hiyo bado tuna mechi zingine na sisi tunachohitaji ubingwa. Mechi ya Yanga tumefungwa, mtani wetu, nafsi zetu zimetuuma. Kwa hiyo tunachoomba viongozi watulize akili zao, wachezaji wajue sisi mashabiki tunahitaji kitu gani. Tunachoumia zaidi sio kufungwa. Wachezaji wetu hawaonyeshi kama kuna kitu wanakihitaji. Mashabiki tumeitwa uwanjani, tumekata tiketi, upande wetu tumejaa, tumeenda kusapoti timu yetu. Lakini mbona wachezaji wetu hawaonyeshi? Lazima wajue thamani yetu ya klabu yetu na nembo yetu ya Simba ni nini. Wajue sisi jinsi mioyo yetu inavyotuuma, nafsi zetu zinaumia, tunaumia. Kwa kusema kweli tunaumia. Mimi siku ile tumefungwa, nimepoteza mwelekeo wa kila kitu. Lazima niseme ukweli. Na hapa tulipokaa tumepoteza mwelekeo watu wote. Ukikaa hapa unatukanwa, ukipita huko kwenye mabarabara unatukanwa. Wachezaji saa nyingine wao wako kwenye magari ya kifahari, wana mavioo matinted. Kuna watu sisi wenye timu, wenyewe tunaopenda timu yetu, watu wa hali ya chini wa kipato cha shilingi 500 kwa siku au shilingi 1000. Tunapata shida huku mitaani, watuonee huruma. Tumefungwa kizembe. Simba sio timu ya kufungwa. Dakika 23, 24 tunafungwa goli 4. Hakuna iko kitu. Lazima wawe na uchungu. Na kama mchezaji hataki kucheza katika timu yetu, basi viongozi waangalie mazingira, waondoe hao watu. Timu zinahitajika watu wengi, hao watumie watu ambao walokuwa tayari kupambania, wanataka kucheza. Lakini kwa kusema kweli tumeumia na tunateseka, na uhakika Simba na Yanga zikifungana, maumivu haya hayatoisha au hatutoisha kuchekwa mpaka tutakapokutana katika mechi nyingine, kama tutalipiza kisasi. Lakini kama tutaenda kwa staili ya juzi, tukikutana na Yanga na uhakika watatufunga tena.
Sawa, taarifa ambazo zimetoka leo hii mida ya mchana ni kwamba Simba imeachana na kocha Robertinho kwa mkataba wa pande zote mbili kuvunjwa, makubaliano ya pande zote mbili. Kwako taarifa hizi umezipokeaje? Kwa sababu mwalimu Robertinho alikuwa na rekodi nzuri, lakini pia ni mwalimu ambaye amewafikisha hatua ya makundi mpaka sasa kwenye Champions League.
Mimi kwanza niseme kuondolewa kwa Robertinho nimepokea kwa masikitiko makubwa. Lakini nitabaki kwenye msimamo wangu ule ule.
Kawaida yangu au kawaida yetu tawi la Mpira Pesa tunaheshimu uongozi wetu na tunaheshimu uamuzi wa viongozi wetu, na ndo kawaida yetu. Wao ndo walimtafuta Robertinho, wao ndo walimuondoa mwalimu aliyokuwepo kabla ya Robertinho, na wao ndo walituletea Robertinho. Robertinho nampa heshima yake na tunamheshimu, kafanya mazuri kwenye Simba, katupa mambo mazuri kwenye Simba, kuna vitu vingi kavifanya, ametuletea heshima yetu katika Simba. Lakini swala la kuondolewa Robertinho binafsi yangu sijalizika nalo, lakini kwa sababu viongozi wao ndo wamemuondoa Robertinho na wao ndo walimleta Robertinho, na uhakika watatafuta mwalimu mwingine wa kuja kulikava akaja kufanya vizuri zaidi ya Robertinho. Nimtakie kila laheri, ila mimi nitabaki kuwa nyuma ya Robertinho kwamba yeye kaondoka Simba lakini akiwa bora. Huo ndo ukweli, nisifiche. Yes, hakuna mwalimu ambaye asofanya makosa. Hakuna. Robertinho ana makosa yake, lakini rekodi zake ndio kwenye mpira kinachotakiwa. Robertinho akaja Simba amekuwa na rekodi mzuri, na sisi mashabiki tunahitaji rekodi mzuri ili tuweze kufurahia. Kwa hiyo kama Robertinho akaondolewa, na wasii viongozi wetu watulie, wakae chini, watafute mwalimu waliomuona wao zaidi ya Robertinho, aje azidi kutupa heshima na avuke zaidi ya pale alipotufikisha Robertinho.
Kwa sasa kikosi kipo chini ya Suleiman Matola pamoja na Dennis Kadena, kocha ambaye ni wa magolikipa. Imani yako ikoje? Lakini pia mna mechi za hivi karibuni za ligi kuu ya NBC.
Na Mheshimiwa Matola kacheza Simba, kuna vipaji vingi kakuza Simba na anaifahamu Simba kifupi, na ni Mtanzania mwenzangu na mheshimu. Ndio maana viongozi wetu walimuona ubora wake wakamtoa kwenye senior team wakampeleka kwenye timu ya vijana kutengeneza vijana, na muona anatengeneza vijana pamoja na Patrick Remam kakaangu wako vizuri. Hata alivyokuja Simba wakati kipindi fulani cha mambo ya pito kama haya, alikuwa kwenye benchi, alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni wapongeza katika hilo viongozi, na uhakika Matola mechi alizopewa nafasi pamoja na mwalimu wa makipa wataenda kufanya vizuri ili tuweze kusonga mbele. Tuna mechi ngumu ya tarehe 9 kesho kutwa na Namungo Alhamisi, na uhakika Matola akishirikiana na yule bwana tutapata pointi 3. Na niwaasihi wana Simba wenzangu, tuache maneno na vichochezi vinavyotengenezwa na watu wa nje. Mpira ni mchezo wa makosa. Tumeona tumefanya makosa, tumefanya uzembe, wametuadhibu Yanga, lakini tulikuwa hatujapoteza mchezo, tumepoteza mchezo dhidi ya Yanga. Kilichotuuma zaidi magoli ni mengi, ndio maana nafsi zetu zinatuuma, lakini bado tuko katika mbio za kugombea ubingwa. Kama tawi la Mpira Pesa tumekaa kikao baada ya kuisha mechi siku ya pili, tumejadiliana, tumekubaliana mechi zilizobaki kwetu kama fainali. Kwa hiyo nguvu yetu yote tunaelekeza kwa mechi yetu dhidi ya Namungo Alhamisi, na inshallah tutaenda kuipa support timu yetu na bado tutaendelea kwa Simba hata kama imepoteza matokeo, lakini sisi tuna uhakika tutapambania Simba na tutachukua ubingwa. Hatutomwacha mtani akichukua mara tatu mfululizo. Hiyo ndio nia yetu na hatutotoka kwenye mstari. Tuko pamoja na wachezaji na viongozi, lakini wachezaji wajitume, wajue nafsi zetu zinaumia kiasi gani mpaka sisi mpaka leo tuko kwenye Simba. Sababu wachezaji wengi wamekuja wamekuta watu wako kwenye Simba. Kuna watu wamepoteza maisha kwenye hili, kuna watu wengine mpaka leo hawaeleweki wakoje, kuna watu wana mavidonda, kuna watu wana mavitu chungu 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 mzima. Kwa hivyo viongozi wetu wachezaji wetu wanapoingia kwenye mechi ya Namungo lazima wakae watulize akili zao ili watufute machozi ya mechi ya Yanga, wamfunge Namungo goli za kutosha ili tuongeze pointi ili tuweze kupambania nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Sawa, Mwalimu Robertinho anaondoka Simba akiwa na rekodi nzuri. Kwako mechi gani ambayo utakuwa unaikumbuka sana kwa kocha Robertinho?
Mechi nazozikumbuka nyingi, lakini nakumbuka zaidi mechi yetu na Mtani ambayo tuliwafunga goli 2. Naikumbuka sana kwa sababu kwanza aliyompa matokeo akafunga goli la pili ni mtu ambaye yeye ndo kamrudisha kwenye fomu ya mpira tena, Kibu Denis. Kibu Denis nadhani alishapotea mpaka mashabiki walikubali kupokea virusi vya kusema kwamba Kibu Denis sio mchezaji bora. Robertinho baada ya kufika Tanzania Na Kibu Denis Zanzibar nadhani akawaaminisha Watanzania kwamba huyu mchezaji mzuri kuliko wote. Kwa hiyo watu walikuwa hawajamwamini, akamrudisha kwenye fomu, na kweli sasa hivi anasaidia klabu yetu ya Simba na Kibu Denis anasaidia mpaka national team ya Tanzania. Kwa hiyo hilo namkumbuka, na mechi nakumbuka ni hiyo ambayo ya Simba na Yanga ambayo Kibu Denis alimuamini tena, yeye ndo akatupa ushindi wa kutuhakikishia kabisa, akafunga goli la pili, goli moja zuri sana. Kwa hiyo katika mechi ile namkumbuka sana, na namkumbuka kwa matukio mengi, lakini nimpongeze kwa sababu katurudishia Mtanzania mwenzetu katika mpira ambao yeye aliamini kwamba yule mchezaji ni mzuri. Kama angekuwa mwalimu mwingine angesikia maneno ya watu bila kuangalia kipaji chake, na maana Kibu Denis alikuwa kashapotea, lakini yeye kamrudisha, katurudishia hazina ya Simba, katurudishia hazina ya national team. Kwa hiyo Kibu Denis sasa hivi yuko sawa. Naona hata mechi ya juzi tumepoteza game. Leo mtu wa Yanga hawezi kutamba kwamba katufunga goli 5 bila. Sisi tuna rekodi. Tuna rekodi, kuna goli moja la Kibu Denis. Kwa hiyo Yanga akikufanyia hivi na wewe unamfanyia hivi. Lakini Yanga sisi tulikuwa tukiwafanyia hivi hawaongei kitu, wananyamaza kimya kwa sababu walikuwa hawana goli. Wameangalia mpira dakika 90, hawajasimama hata mara moja, tumewafunga goli 5 bila. Tumeangalia mpira dakika 90, wamefunga goli, baada ya dakika 3 4 tumerudisha goli letu, tumeshangilia. Wamekuja kutuini bado dakika 24, 25 wametufunga goli 4, mwisho wa siku wao wamekuja kupata matokeo. Ni wapongeze katika hilo, lakini heshima yetu katika dabi, sisi ndo tumemkanda Yanga zaidi ya goli nyingi kuliko yeye Yanga sisi alivyotufunga.